Kishki TV, nuru ya dini yako.
أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الحاضرون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapendwa watazamaji wa Kishki TV, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi cha MAAL QUR'AN, kipindi ambacho kinaangaza yaliyomo ndani ya Qur'ani na kuyazungumza kwa lengo la kutengeneza maisha yetu na mustakbal wa maisha yetu. Qur'ani ndio mwongozo mama, mwongozo ambao umetoka kwa Allah muumba wa viumbe, mwongozo ambao leo kama tutaufuata mwongozo huo, basi tutakuwa ni wenye maisha mazuri na tutakuwa ni wenye maisha yaliyo bora. Ndugu zangu, katika kipindi hiki ninaonelea kuwa ndio kiwe kipindi cha mwisho katika kuizungumzia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anasema, waman adlamu mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman adlam mimman dhukkira biayati rabbih, ni nani aliyejidhulumu zaidi kuliko yule ambaye aliyokumbushwa kwa maneno ya Mola wake, kwa ishara za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akapuuza. Inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi tutakuwa ni wenye kuwaangamiza, wenye kuwaadhibu wale walio waovu. Ndugu zangu katika imani, hili tunalizungumza katika mfululizo wa vipindi vyote vinne kwa sababu ya umuhimu wake, umuhimu wa elimu ya dini katika maisha ya Muislamu. Hatuwezi tukaulinganisha umuhimu wake na umuhimu wa mambo mengine, bali umuhimu wa elimu ya dini katika maisha ya Muislamu ni nambari moja. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, iqra bisma rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kwa hivyo elimu ya dini ndio foundation, ndio daraja ambalo kama tutalitumia mimi na wewe ni sababu ya kupata maisha yaliyo mazuri, maisha yaliyo bora, maisha yenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam duniani na akhera. Na tunachokihitaji Waislamu wabadilike, Waislamu wabadilike, watoke katika mazoea, watoke katika mazoea. Wazazi wengi hawaoni umuhimu wa kuigharamia elimu ya dini, hawaoni umuhimu wala hawaoni ulazima. Wao wanachosema, sasa mtoto wangu akishasoma elimu ya dini alafu anakuwa nani? Hajui kama amemkosesha ulinzi, lakini pia hajui kama amemnyima haki yake ya kuabudu. Unapomnyima mtoto elimu ya dini, maanake umemnyima haki yake ya kuabudu, ambayo ndo lengo la kuumbwa kwake. Unapomnyima mtoto elimu ya dini, unapomnyima elimu mtoto wa Kiislamu, unapomnyima elimu ya dini, maanake umemkosesha ulinzi katika maisha yake. Kwa hivyo wewe ni mmoja katika wale ambao wanaomtakia shari mtoto wanaomtakia mabaya mtoto, kwa sababu atakuwa hana ulinzi katika maisha yake. Ndugu yangu katika imani, tulisema elimu ya dini ndiyo ambayo inayomuongoza Muislamu katika kutekeleza lengo la kuumbwa kwake. Lakini pia elimu ya dini ndiyo inayomkinga Muislamu kutokana na hatari za duniani na hatari za akhera. Ni elimu ya dini. Kadhalika twende katika nukta namba 3. Elimu ya dini ndio msingi wa maisha bora. Elimu ya dini ndio msingi wa maisha bora duniani na kesho akhera. Narudia haya maneno, Muislamu, na kuomba unisikilize vizuri. Elimu ya dini ndio msingi wa maisha bora, maisha yenye kheri, maisha yenye faraja, maisha yenye amani, maisha yenye utulivu. Msingi wake ni elimu ya dini. Kwa kuiacha elimu ya dini tunapoteza mengi, tunapoteza faraja, tunapoteza amani katika maisha yetu ya kila siku, tunapoteza utulivu katika maisha yetu ya kila siku, tunapoteza mengi katika maisha yetu ya kila siku. Tutolee mfano wa elimu ya dini katika maisha ya wanandoa. Tumesema elimu ya dini ndio msingi wa maisha bora kwa Muislamu au kwa mwanadamu, ndio msingi wa maisha bora. Maisha bora duniani, maisha bora akhera. Tuanze, tutolee mfano maisha ya wanandoa leo. Ndugu yangu unayenitazama kupitia Kishki TV, kama kuna maeneo ambayo kuna maisha yenye mgogoro, basi maisha ya ndoa ni moja ya maeneo hayo. Maisha ya ndoa katika maisha tulionayo ni maisha ambayo ni ya kitandawili, ni maisha ambayo yaliyojaa simanzi, ni maisha ambayo yaliyojaa migogoro, ni maisha ambayo yaliyojaa magomvi, ni maisha ambayo yaliyojaa kila aina ya tabu, kila aina ya dhiki. Na ndio maana talaka zimekuwa hazina idadi. Wanawake wanaachwa, wanawake wanaomba talaka. Kuna wanawake leo wanaishi katika majumba yao, wanaishi na waume zao kwa sababu tu ya kulea watoto, lakini haoni sababu nyingine yoyote ya kubakia na mume alionaye. Yupo na mume huyo na katika nyumba hiyo kwa sababu anahofia watoto wake watapata tabu endapo ataondoka. Watoto wake watakuwa na maisha mabaya atakapokuwa ameondoka. Watoto wake watakuja kulelewa na mama mwingine, tumezoea kuita mama wa kambo. Kwa hivyo bila shaka anajua mama huyu atakuja kuwatesa watoto wangu. Sio kwamba yupo ndani ya nyumba kwa sababu ya kumpenda mume, hapana. Hana habari na mume kabisa. Kuna wanawake leo wanaishi hawajijui, hawajitambui ni wake za watu au wameshaachika. Mwanaume anampa maisha magumu mke wake mpaka inafikia mahala mke anaomba talaka, anamwambia mimi najua kuoa tu, sijui kuacha, najua kuoa tu, kuacha sijui. Mwanaume huyu hajui mke wake anakula nini, hajui mke wake anavaa nini, hajui mke wake anaishije, hajui watoto wake wanaishi vipi. Na pamoja na hayo, anapoombwa talaka anasema mimi najua kuoa tu, sijui kuacha. Wanawake wanaishi Maisha magumu sana katika maisha ya ndoa, wanateseka mno katika maisha ya ndoa, wanapata dhiki sana katika maisha ya ndoa, inatia simanzi mpaka inafikia mahala mwanamke anautukana Uislamu, anaona mazingira au maisha alionayo mume wake ndio Uislamu wenyewe. Kumbe ni ujahili wa kutojua dini, ni ujinga alionao mume wake wa kutoelewa dini, ni ufahamu mdogo wa mume kutoujua Uislamu. Wanaume tunaishi maisha ya kibabe na wake zetu, tumeondoa faraja, tumeondoa upendo katika vifua vya wake zetu, tumeondoa amani katika vifua vya wake zetu, tumeondoa ile hamu ya wao kuishi na sisi katika vifua vyao, kutokana na maisha mabaya tunayoishi nao. Wanawake leo wanauona Uislamu unawakandamiza wao kwa sababu ya maisha mabaya ya wanaume na wake zao katika majumba yao. Inatia simanzi sana. Wanaume tubadilike. Kuna mwanaume yani yeye anamchukulia, yani haijulikani anamchukuliaje mke wake. Ndugu zangu, tunapoikimbia elimu ya dini, tujue tutakayokutana nayo ni haya. Katika maisha ya ndoa kutakuwa hakuna amani. Katika maisha ya kazi hakuna amani. Katika maisha ya kijamii hakuna amani. Katika maisha ya kifamilia hakuna amani. Kwa sababu elimu ya dini ndio msingi wa maisha bora. Kwa kuishi ndani ya elimu ya dini ambayo ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wallahi tutakuwa na maisha yenye furaha na maisha yenye amani katika maeneo yote, kuanzia ngazi ya kifamilia, kijamii, kikazi, yote tutakuwa ni watu wenye maisha yaliyo salama. Lakini kama elimu ya dini tutainyanyapaa, tutaiona si lolote wala si chochote. Wanaostahiki kusoma elimu ya dini watoto wa kimaskini. Wanaostahiki kuisoma elimu ya dini ni watu wasiokuwa na kazi, watu waliopoteza mwelekeo. Basi tutakayokutana nayo ni haya tunayoyaona leo, na bado yatazidi zaidi ya haya. Wanaume tubadilike. Tunapoacha Qur'ani, tunapoiacha Sunna, basi lazima tutakuwa ni watu ambao kama kituko tu katika jamii. Angalia maisha ya wanandoa leo, sio wanawake tu wanaojuta, bali wapo wanaume ambao wanajuta kuoa. Wanajuta kuoa. Anaona ni afadhali angelibaki peke yake kuliko kuwa na mke. Lakini wanaojuta zaidi ni wanawake, ndio wanaoteseka, ndio wanaoteswa. Wakati mwingine mwanaume anamtesa mke wa ndoa kwa sababu ya kimada, anatesa watoto kwa sababu ya kimada, ametelekeza familia kwa sababu ya kimada, ametelekeza watoto kwa sababu ya kimada. Watoto hawana maendeleo mazuri madrasa wala shule kwa sababu ya kimada. Wanaume tunakera, tumeondoa furaha ya ndoa katika maisha ya wake zetu. Hebu tumsikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waashiruhunna bil ma'ruf, na ishini nao kwa wema. Allah anatuagiza wanaume tuishi vizuri, tuishi vizuri na wake zetu, tuishi nao kwa wema wake zetu. Wema fil aqwali, wema fil af'ali. Tuwe wema kwao, yani wema kwa wake zetu katika maneno, tuwe wema kwa wake zetu katika matendo.
Tuwe na lugha nzuri, tuwe na lugha nzuri. Wanaume tumepoteza maneno mazuri kwa wake zetu. Mwanaume tokea alivyomwambia kipindi cha uchumba, alimwambia mke wake nakupenda, haijatokea tena mpaka leo ameshakuwa na watoto 10. Mke hajawahi kusikia neno kutoka kwa mume, ninakupenda mke wangu, na mke ameshakatia tamaa neno hilo kulisikia kwa mume. Tunakera, twende mapumziko, tukirudi tutaendelea inshallah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema. Narudia kusema, wanachuoni wanasema wema katika maneno, wema katika vitendo. Mume kumwambia mke wake ninakupenda, umefanya jambo la maana sana, umefanya jambo muhimu sana, tena jambo lenye kusifiwa, kwa sababu hilo linamtia faraja sana mwanamke, lakini pia linampa hali ya kujiamini kwamba naye ni mzuri. Lakini mwanaume anapoona ugumu ama uzito kumwambia hata hilo neno mke wake kwamba ninakupenda, hilo jambo linampotezea uaminifu mwanamke. Mwanamke mmoja anakuwa hajiamini, anakuwa anajiuliza maswali mengi, hivi kweli huyu mwanaume mimi ananipenda? Hivi huyu mwanaume mimi ananichukuliaje? Hivi ina maana mimi mbaya? Hivi ina maana mimi mapungufu yangu yako wapi? Yaani mwanamke mwenyewe anakuwa hajiamini. Ndani ya maswali haya sheitani anaingia. Mwanamke anasema sasa mimi nitamuonyesha kwamba mimi ni mzuri. Yes, ananiona mimi nipo kama kikaragosi kama wanavyosema watu, basi mimi nitamuonyesha kwamba mimi ni mzuri. Anachoamua ni kujirahisisha kwa wanaume. Mke anatoka nje ya ndoa kwa sababu hajasikia neno ninakupenda kutoka kwa mume. Hili neno ninakupenda si dogo kama unavyolifikiria we mwanaume kwa mke, bali neno sio kubwa tu kwa mke, bali hata we mwenyewe mwanaume unapoambiwa na mkeo ninakupenda, sidhani kama unakasirika. Lazima utafurahi, utajisikia amani, utajisikia utulivu, utajiona katika wanaume nao pia na we mwanaume mzuri unapendwa na mkeo. Lakini kumwambia mkeo ninakupenda ikawa kwako bado ni simulizi, ni story, hili jambo linamwathiri mkeo. Ninamaanisha tuwapende wake zetu, tuwapende wake zetu na tuwasifu kwa mazuri wanayotufanyia. Tusiwaseme vibaya tu pindi wanapokosea, lakini wanapopatia hatuwasifu. Tunawavunja moyo wa kutufanyia mazuri zaidi. Mwanamke akivaa vizuri, msifu, mke wangu umevaa vizuri, umependeza. Akipika chakula, mwambie mke wangu umepika chakula kizuri, mashallah, nimekipenda. Na kwa taratibu za Uislamu, hata kile chakula hujakipenda, hautaki kukitia kasoro chakula, hautaki kukitia aibu chakula. Katika tarbiyatul islamia, katika malezi ya Kiislamu, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kutokitia aibu chakula. Mke wako anakuletea chakula, sema, chakula hiki nacho kina chumvi nyingi, chumvi kibao. Wewe mwanamke ulikuwa unapika unawaza nini wewe? Wewe mwanamke una kitu gani wewe? Wewe matusi mengi, kejeli nyingi, maneno mengi.
Na wakati akipika vizuri haijatokea kumsifia. Tuwapende wake zetu. Wakipata upendo kutoka kwetu, basi na wao watatupa upendo wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na miongoni mwa dalili za uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye kukuumbieni wake wenzenu, rafiki zenu wa karibu, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Kisha Allah akasema, wajala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Tuwapende wake zetu, tuwasifu wake zetu wanapofanya vizuri, tuwasifu wake zetu wanapovaa vizuri, tuwasifu, tuwabembeleze wake zetu. Tujifunze kubembeleza mke. Mke anahitaji kubembelezwa, mke abembelezwe. Ikiwa kama wewe unaona kumbembeleza mke ni ushamba, mshamba wewe. Ikiwa kama unaona kumtamkia wanabembelezana wazinifu mpaka wanalia. Yani mwanaume anabembeleza kimada wake mpaka anatoa chozi, alafu wewe unaona shida kumbembeleza mkeo. Tena wakati mwingine kosa la kwako mwenyewe mwanaume, kosa la kwako, lakini huoni sababu ya kumbembeleza mkeo kwa kosa ulilomfanyia. Tunakosea, na kwa maisha haya ndiyo tunafungua mlango hawa wake zetu wakimbilie kwa waganga kutafuta madawa ya kutudhibiti sisi wanaume, tugeuke kuwa makondoo katika majumba yetu. Na ndio maana wanaume wengi leo hawana kauli katika majumba yao. Mwanamke abembelezwe. Ukimpenda mwanamke na ukamuonyesha upendo wako kimaneno na kivitendo, utaziwia mengi, utamwepusha na mengi, na wewe mwenyewe pia utakuwa na maisha mazuri mbele yake. Kwa sababu pamoja kwa watu wanasema pesa ndio kila kitu, lakini maneno mazuri ndio jambo la kwanza. Kwa sababu mtu anaweza akawa, mwanamke anaweza akawa anakula vizuri, ana usafiri, lakini kama mume hana maneno mazuri kwa mke, bado mke yupo kwenye mabano. Mke bado atajiona kwamba hajaolewa bado, yani hajapata mume alomtarajia. Mwanamke anahitaji maneno mazuri, asifiwe, asifiwe mke, abembelezwe mke, mke ahudumiwe. Sio mwanaume anamnunulia nguo mwanamke, anamnunulia nguo mwanamke pale anapohisi mke wangu amekasirika, kwa hiyo namnunulia nguo kutuliza hasira. Haitakiwi kuwa hivyo. Tunapoishi maisha ya kibabe na wake zetu, basi tunasababisha mengi kutokea katika maisha yetu. Wanawake watakwenda kwa waganga ili kutudhibiti. Wakishatudhibiti, nyumba wanazikamata wao. Kwa hivyo Allah baadaye alivyosema arrijalu qawwamuna ala nisai, wanamume ndio wasimamizi na viongozi kwa wake zao, hiyo itageuka itakuwa annisau qawwamatu ala rijali, wanawake ndio wasimamizi na viongozi katika juu ya waume zao. Kwa hiyo mwanaume unakuwa unarimotiwa na mkeo, na ndio maana nyumba nyingi zimeoza kwa sababu wanaume wamekosa sauti katika nyumba. Ndugu yangu, elimu ya dini pamoja tunaipuuza kwa maana ya kuipuuza, lakini ndio foundation ya maisha bora. Lau kama hao wanandoa watayafuata maneno ya Allah, watayafuata maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa itakuwa ni furaha iliyojaa furaha, iliyojaa amani, iliyojaa upendo, kwa sababu kila mmoja anakava nafasi yake.
Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu, baina yenu mapenzi na huruma. Wanaume, kuna baadhi ya wanaume wao wanatukana tu, tena hajali kwamba tuko mbele ya watoto wanatusikia. Mwanaume atamtukana mke wake bila kujali, wakati mwingine mpaka kumpiga mke wake bila kujali, yuko mbele ya watoto. Mawaddatan wa rahma yako wapi? Mapenzi na huruma, vitu hivi viko wapi? Tuishi na wake zetu vizuri, tuwabembeleze wake zetu. Hawa vimada wanabembelezana mpaka mwanaume anafika mahala analia, anambembeleza kimada mpaka chozi linamtoka, na anamwambia niambie nifanye chochote mradi unisamehe. Mpaka analia mwanaume anabembeleza kimada, lakini kubembeleza huko kwa mke hana. Sio dini, huo ni ushaitani. Hakuna dini inatutaka tuishi hivyo na wake zetu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah amejalia mapenzi na huruma. Kwa hivyo Allah anasema waashiruhunna bilma'rufi, ishini nao kwa wema, maneno yawe mazuri kwao. Sio mwanaume anavizia alipokosea mwanamke, atamsema, atasema, atasema, atasema mpaka basi, lakini alipopatia mwanamke umsikii chochote. Sifia basi, alipopatia mwanamke sifia, ili na yeye aone kwamba kumbe nikifanya vizuri mimi nasifiwa, hakuna anayekasirika kusifiwa. Sifie mkeo. Mke wangu chakula kitamu, mke wangu chakula kizuri hiki nimekipenda, na asante mke wangu kwa kunipikia chakula kizuri. Sema asante. Hilo neno dogo lakini ni kubwa sana na lenye thamani. Wengi hawalipati neno hilo, na haya ni mafundisho ya Uislamu. Ndio maana anasema waashiruhunna bilma'ruf fil aqwali ma'ruf wa fil af'ali ma'ruf. Fanya wema katika maneno unapoongea na mkeo. Usi muda wote umenuna tu ndani, muda wote umenuna tu, muda wote umekasirika tu. Huko kazini kwako unacheka kicheko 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 cha kufa mtu, ukifika nyumbani umenuna. Badilika. Hakuna dini inayokuelekeza hivyo, na hiyo ni sababu ya kutoelewa dini, kutoifahamu dini. Kuna mwingine anaona sasa mimi nimbembeleze mke kwa sababu gani wakati wanawake wako wengi? Dhana potofu hiyo. Hakuna mwanamke ambaye ni malaika, bali unatakiwa kustakiri katika mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya ndoa yako. Elimu ya dini ndio foundation ya maisha yaliyo bora katika nyanja zote. Elimu ya dini kama itazingatiwa, watu watasoma elimu ya dini na watu wakaishi kwa mujibu wa mwongozo wa elimu ya dini, basi jamii itakuwa staarabu sana. Watu wataishi maisha ya kuenjoy, wataishi maisha mazuri, wataishi maisha ya furaha, maisha yenye amani. Waashiruhunna bilmaruf. Nimetolea mfano kwenye maneno haya. Maneno, tuzungumze na wake zetu maneno mazuri, maneno ambayo yatakayowapa faraja, maneno yatakayowapa faraja. Halafu bilmarufi fil af'ali, katika vitendo tuonyeshe kuwajali wake zetu kwa uwezo wote tulionao, tuonyeshe kuwajali. Kuna wanaume wanajali vimada kuliko wake zao wa ndoa. Anamnunulia simu mke wake, anamnunulia simu kimada, simu ya gharama, simu yenye thamani kubwa, lakini mke wake anatumia simu iliyofungwa na barabendi. Hivi ukimwangalia huyu mwanaume anajali wapi?
Kimada kampangishia upande mzima wa nyumba, huku kwa mke wa ndoa analala watoto na ye mwenyewe chumba kimoja, au kama chumba na sitting room, mke na mume wanalala chumbani, watoto wanalala sitting room, na kati kule kwa kimada upande mzima. Na basi kule kwa kimada haachi shilingi 5,000, kule kwa kimada anaacha 10,000 mpaka 20,000 na kuendelea. Tuonyeshe kuwajali wake zetu kwa uwezo wote aliotujalia Allah. Sio lazima umnunulie gari, umnunulie sio nyumba, ufanyeje. Onyesha kujali, onyesha kujali. Uko nyumbani, fua nguo zako, fua nguo zake. Upo nyumbani, una uwezo wa kupika, ufundi wa kupika unao, ingia jikoni upike. Huu sio ujinga kufanya hivi, wala sio kwamba ndio utaambiwa sasa kwamba wewe sasa bwana umeshakamatika kwa mke wako. Wewe ndio utakaofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaandaa chakula kwa wake zake. Wewe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani bora? Kama Mtume kafanya hivi, wewe unashindwaje? Tuishi na wake zetu vizuri, ndio mafundisho ya Uislamu. Na tunapokwenda kinyume na Uislamu, basi maisha hugeuka kuwa moto, ndoa inageuka kuwa ndoano. Kama hivi tunavyoona leo, ni kwa sababu watu wameiacha Qur'ani, watu wameacha Sunna, watu wameacha elimu ya dini, watu wakaishi kwa kufuata matamanio ya nafsi zao. Mwisho wa siku tukaishia kujuta kwa taraka zisizokuwa na idadi. Kwa leo niishia hapa ndugu yangu katika imani, katika kipindi cha Maal Quran. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.